Aje ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na hii ni BinaTv. Tuko na mkali wa hit song wa huu mwaka Dayoo. Mambo vipi bro?
Kama mimi niko poa.
Mzima kabisa. Hongera kwanza bana.
Nashukuru sana.
Mji wako huu.
Ah, kawaida.
Eh? Ah, sikujazi lakini ukweli unaujua, si ni kweli? Namba zinaongea.
Wimbo umefanya vizuri, nimepata bahati hiyo.
Hongera na najua kutengeneza hit song sio kitu ambacho mtu anakitarajia kinakuja noma, yani kinakuja automatically, si ndio hivyo? Nataka uniambie kwa sababu mimi mara kwanza nafanya na wewe exclusive interview. Ilikuwa moment yani kwamba ilikuwaje yani mpaka inapatikana hiyo hit song ya mwaka huu?
Na kwanza kabisa ilikuwa ni masiara tu, kwa sababu ilikuwa sio wimbo rasmi nini. Nikawa nauona wa kawaida tu wimbo. Kwa hiyo baada ya kusafiri, nilikuwa nimesafiri mkoani kidogo. Kama tunaisikiliza madansa wangu wakasema bana hii nyimbo itoke, kwa wameniforce sana, wametumia nguvu nyingi sana mpaka imetoka. Kwa hiyo tukaandaa tu challenge, baada ya challenge ndio wimbo kumbe mbona watu wameupenda yani yeye yani unaiti yani.
Ngoma inaondoka
Kwa hiyo nikaona ngoja niutoe.
kabisa
Na ndo nimeutoa, umekuja kuwa hit song. Kwa hiyo ilikuwa tu ni bahati.
kabisa. Lakini kuna namna ambavyo umebadilisha maisha yako mpaka sasa hivi. Kuna mtu anakutazama, anaona wimbo mkubwa lakini hajui namna ambavyo umebadilisha maisha yako. Share na sisi namna gani mwaka huu umebadilisha maisha yako.
Vitu vingi tu, kwa sababu safari yangu ilikuwa ni ngumu sana tangu nyuma. Nimekuwa nikijikongoja sana. Sasa kuna muda Mwenyezi Mungu anakupatia tu nafasi yako. Kwa namshukuru Mungu, niko vizuri. Umefanya vizuri. Japo hatujapata kikubwa, lakini hichi kidogo ndo tunagawana na ndugu zetu. Tunagawana na wazazi, familia na watoto na vitu kama hivyo. Yeah.
Lakini kuna namna ambavyo at least sio kama mwanzo ya.
Yeah, ndio maana nimekwambia kipindi tunajivuta vuta sio kama sasa hivi. Kidogo nafuu.
Kwa tetesi ambazo tunazo sisi, unajua kazi zetu hizi kidogo tunapelelezaga mambo chini kwa chini. Ni kuwa hii ngoma imekununulia, yani imeleta pia gari, yani kwamba sasa hivi kumbe hapa tulipokaa kabisa ni wewe.
Chuma wenyewe kabisa.
Wewe. Kuna mtu anaangalia ni gharama kiasi gani? Yani gari ya gharama kiasi gani?
Ni kama milioni ngapi? Nikumbuke kama milioni 9.5.
Milioni 9.5 ambalo ndo gari lako la kwanza kumiliki.
Ndio.
Hongera jamani.
Nashukuru sana.
Kabisa. Jambo Mungu akitaka kukupa na akuandikie barua.
Ni kweli.
Wewe usemi kwako ume make sense.
Unasema kabisa kwa sababu tumekuwa tukiona. Unajua mimi nimekuwa nikitumia nguvu sana, nilikuwa nikipambana sana. Sasa kuna muda nakuwa nimechoka pia. Sasa unapochoka na Mwenyezi Mungu anakuambia haya, chukua na wewe hicho.
Kabisa. Ilifika kuna wakati ulipitia ukawa umekata kabisa tamaa, yani kwamba au niachane na muziki, mbona kama napata fame lakini sipati mafanikio.
Endelea kupambana.
Ushawahi kufikia hiyo moment?
Nakuwa napitia moment nyingi, lakini sikuwahi kufikia hatua kabisa kukata tamaa, kwa sababu kitu ninachokifanya nilikuwa nakipenda, afu nilikuwa pia ndo wazazi pia walikuwa nakilaumu sana nisikifanye. Kwa hiyo nilikuwa kabisa hasa kama kinaniteza alafu tena sifanikiwi, nikiamua kukiacha hapa sasa hivi nirudi nyumbani miaka 4 nishapoteza, wazazi wangu watachukuliaje? Kwa hiyo nikaona da, ngoja niendelee kupambana tu.
Wazazi pia hawakutaka ufanye muziki kabisa.
Kabisa. Nilikuwa naona tunapotea sababu nilikuwa na kazi pia nafanya na ambao napata 2000, 3000, 4000, 5000 kwa siku.
Ila
Napeleka nyumbani watu wanakula. Kwa hiyo nilivyoachana saluni.
wakawa waioni kabisa ya.
Nilivyoachana saluni nikawa nakuja kwenye muziki kupambana. Watu hawaoni hela, wanaona tu hey, huyu jamaa vipi tena? Alafu ameacha kazi ambayo ilikuwa inatusaidia 2000. Oh, nilivyoenda kupambana, mshukuru Mwenyezi Mungu, nikawa nimejipata pata kidogo na wasaidia nyumbani. Wanaona hii kumbe kitu inakaa ina riziki.
Na kwa sasa hivi kuna namna feedback kwa wazazi nakuja, mwanetu tunakuombea huku na nini, tunakusikia mtaani na nini.
Na sana mamangu mimi yuko proud na mimi sasa hivi.
Tunafariji zile. Ingawa mwanzo walikuwa amini kwenye muziki kabisa.
Ni kweli.
Kabisa. Kuna wazazi wa namna hiyo wengi, watoto wana vipaji. Ukipata nafasi ya kuwashauri chochote, kwa maana ya wazazi kama wakwako, ungewashauri nini?
Unajua kwanza mtu inabidi amruhusu mtoto afanye kile anachokipenda. Kwa sababu unajua mimi nilikuwa nanyoa. Kwa nini niliacha kunyoa? Kwa sababu sio kitu ninachokipenda. Sio ndoto yangu. Muziki nilikuwa naupenda, naamini hata kama nisipofanikiwa tu naupenda chini niufanye. Kwa hiyo mwache mtu afanye kitu anachokipenda, mwisho wa siku itamletea furaha. Lakini pia kama Mwenyezi Mungu akimjalia basi kitamletea pia mafanikio na hela. Kwa Kwa hiyo mtoto inabidi aache afanye kitu ambacho anakipenda. Ni bora zaidi kuliko kumlazimisha kitu ambacho hakipendi.
Kabisa. Kuna mtu anakutazama Dayo anataka kujifunza kutoka kwako, hajui familia uliyotokea. Kuna wasanii wanatoka, unaona kabisa familia sio ya kishua sana, lakini pia sio ya kinyonge sana. Wewe umetokea familia ya namna gani?
Mimi nimetoka familia ya kimaskini sana ndugu zangu.
Wewe
Mimi nimetokea maisha ambayo tulikuwa tuna hata sehemu ya kulala, tunalala nje.
nje kwa maana
Nje ndo nyumbani yani, hatuna hata kiwanja hatuna, tumefukuzwa na mzee, baba mwenyewe akavunja vunja nyumba akaondoka.
baba yenu ambaye
Mzee wangu mimi salonza mimi.
au aliachana na mama.
Kwa hiyo sisi ikabidi mama atupeleke, akatafuta sehemu kama kichakani hivi. Akawa anatandika kanga zake, tunalala pale, tunaamka naenda shule narudi na nyumbani pale.
Kweli.
Nakuta miogo tu imechemshwa, nakula, nakuta sometimes hamna kitu. Yaani nimeishi maisha hayo kwa muda mrefu, naumia nikiona vile, yani nikikumbuka vile naumia kinoma.
Yani kwa maana ya yani sijui hata niwekeje, lakini nataka tuizungumzie, ingawa inaweza kuwa inakuumiza nafanyaje, lakini kuna mtu anataka kujua kiundani zaidi kwamba kwa hapo nje, kwa maana ya mafiga yakawekwa pale, kwa maana ya kupikia
Yaani nje ambapo yani kama hapo tu barabarani. Kwa hiyo imetandika kanga yetu hapo, hapo napanga mafiga ya kupikia.
Kiwanja ambacho pia sio cha kwenu.
Sio kwetu kabisa. Yaani ni sehemu ambayo kama tumevamia tu, wavamizi ya.
Kwa hiyo unatoka na mvua ikinyesha usiku inakuwaje?
Ndio hivyo ndugu yangu, shida tu.
Lakini hicho kipindi
Vile hapo ni vibaza vya watu, tunajifunika, tunajificha hivi. Mvua ikiisha tunarudi nyumbani.
hapo mlikuwa wangapi? Kwa maana mama yako alikuwa na watoto mko wanne.
Tuko wanne. Yaani kwa watatu na mama, jumla wanne.
Jumla wanne, watoto watatu ambao wewe ndo mtoto wangapi kwenu?
Wa mwisho.
Wa mwisho, wengine walikuwa
Kipindi hicho kabla hajazaliwa mdogo wangu sasa ambaye ndo wa mwisho.
wa mwisho sasa hivi. Kwa hiyo ndo nataka nijue kwamba kwa kipindi hicho mlikuwa watoto wawili, kwa maana
Tulikuwa watoto watatu, wa kike wawili, mimi mmoja wa mwisho.
wewe ni mtoto wa kiume peke yako.
Wa mwisho sasa kipindi hicho.
Kwa hiyo ndo una jukumu ya kuangalia familia.
Kwa sasa hivi sasa kuna mdogo wangu wa kiume mwingine.
Lakini sasa bado ni mdogo, anakuangalia pia wewe.
Mdogo yani. Yeah.
Safi sana. Lakini kwa sasa hivi mama angalau anaishi, kuna namna ambavyo umemtengenezea maisha
Yuko vizuri, yani mzee bora mimi nisipate lakini mamangu awe fresh.
na umemleta da au bado kwa mkoa?
Sina kaa da miaka yote.
Hata hiyo moment pia na yenyewe ilikuwa ni da.
Imetukuta da.
Alikuwa ni da. Safi sana. Kuna watu wanakuona since day one unaanza, pia ulishafanya na Mafeeling kazi pia zikafanya vizuri, ikiwemo pia na hii ya mwaka huu. Mafeeling kwako ni mtu wa namna gani? Una nini cha kumzungumzia kama producer, lakini kama mtu ambaye pia ametengeneza hit song ambayo imebadilisha pia maisha yako?
Kwanza mimi ni rafiki yangu. Alafu pia ni kama kaka yangu kwa sababu tangu naanza kutoa nyimbo yangu ya kwanza ndo na mafeeling mpaka leo yani. Kwa hiyo unaweza kuona wewe jamaa gani wanafanya kazi kila siku pamoja tu.
Kabisa. Hakuna ugomvi, hakuna nini.
Nyimbo zangu zote kafanya mafeeling. Kwa hiyo mimi ni ndugu yangu, ni familia yangu, nimempa pia hongera sababu pia huu mwaka nadhani ndio imembadilisha pia naye maisha.
Imembadilisha maisha. Kwa mmebadilishiana, yes, yeah.
Yeah. Kwa hiyo nampenda sana, Mungu aendelee kumbariki zaidi na zaidi, aendelee kufanya vizuri.
Kabisa. Jambo kubwa sana. Kumekuwepo na wasanii wakubwa ambao wako mainstream ambao ndo na wewe unaelekea huko. Msanii yupi kwa sasa hivi unaishi kufanya naye collab ili sasa akufanye wewe uwe yule ambao unajitamani, kwa sababu kuna ndoto pia najua unazo. Msanii yupi kwa sasa hivi hapa Tanzania au nje ya Tanzania pia?
Mimi nimeshafanya collab nyingi sana. Sidhani kama yaani collab zangu zaona kabisa ambazo zinanitobolesha nishazifanya. Kwa subiri muda sahihi ufike stock tu. Siwezi kuzimention.
Ila zote tayari zipo.
Yeah.
Safi sana. Kuna collab ambayo I mean mlifanya remix ya hii ngoma, maneno yakawa mengi, watu wakamuongelea Rayvanny kwamba kila akiona ngoma kali na ile moment pia ilikuwaje? Wewe ndio ulimwomba au Rayvanny ndo aliona ngoma kali akasema tuondoke nayo?
Mimi ndo nilimuomba.
Kwa nini Rayvanny na sio msanii mwingine?
Kwa sababu nilikuwa naona ndo mtu ambaye anaweza akanisupport.
Ana huo moyo yani.
Kwa hiyo nilimtumia tu DM kama masiara, tulikuwa najaribu kama najaribuji kwa watu wengine pia. Najaribu tu naona akanijibu, akaniambia wimbo mzuri nitumie tufanye.
Na akafanya bila shida fresh.
Yeah.
Na video kali kila kitu pale. Nataka nijue wewe ndio uligharamika au yeye pia alisupport kwenye video?
Kusema kweli video imefika milioni 25. Kwa hiyo sidhani kama mimi na uwezo wa kulipa hiyo hela. Alilipa yeye mwenyewe.
Jamaa alibless kabisa.
Yeah.
Lakini kuna namna mnagawana hayo mapato na nini.
Nikataba.
Safi sana. Jambo kubwa. Kuna kijana yuko mtaani, ana hustle, anaamini kwenye talent ila bado mazingira ni magumu. Una nini cha kumsia au kumwambia?
Ni kupambana tu kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kama una kipaji, unajituma, unamuomba Mungu, hakuna kinachoshindikana bro. Ukishamwona tu mtu ana kipaji, anajituma, anapambana, anaomba Mungu, ana heshima. Au usipofanikiwa wewe nyota.
Tako ngumu sana.
Lazima ufanikiwe.
Yaani lazima hiyo ni must bro.
Kabisa. Kwenye mahusiano wewe sio mtu ambaye tumekuona huku na huku. Nataka nijue kwenye mahusiano kwako ikoje?
Kama kidogo vitu vangu ni private sana kuhusiana na mahusiano. Sana sana ni mahusiano, lakini vitu vingine watu wanavijua. Kwa hiyo mahusiano sipendi sana kuongelea.
Nataka uniambie kuhusu hili. Tabia gani ambayo unayo kwa maana ya Dayoo ambayo hupendi kabisa mwanao hajairithi? Yaani hiyo ndo mtu ambie, share na sisi.
Hiyo siwezi kuambia hiyo.
Wewe tuambie, yani mwanangu
Hiyo hiyo ambayo umeihisi au na huyo mtazamaji ameihisi ndio hiyo hiyo.
ndio hiyo ndo tabia hutaki mwanao hajairithi.
Yani
Kwa sababu
hiyo sio nzuri.
kuna namna ilikukwamisha, yani ilikuchelewesha labda kuwepo.
Sababu zinajua tena.
Ndio hupendi kabisa.
Sitaki.
Kabisa. Niambie kwenye mahusiano yako, amini kuna lazima una mpenzi na nini. Ni swali gani ambalo anapenda kukuuliza ingawa wewe ulipendi na akikuuliza ninakutoa kwenye vibe sana? Share na sisi ni swali gani ambalo hupendi kukuuliza, akuulize lakini ndio swali ambalo anapenda kukuuliza na linakukata.
Swali. Hivi unanipenda?
Nilikuwa amini kwa sababu ya brand na nini anaona yeye ananigizia huyu.
Unajua zile lazima. Akiwa unanichimba ni kwamba sina mahusiano.
Na wewe. Wewe sema ushasema.
Okay.
Kwamba hivi unanipenda? Unadhani kwa nini wadada wengi wanapenda kuuliza maswali ya namna hiyo?
Naona kana zinguaga tu. Ni kama vile tukuchati na mtu na niambie, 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 niambie.
Inakata pia. Safi sana, mimi tumalize na wewe. Ushauri amini kwa mashabiki zako, kile ambacho ungependa pia kuambia, kushare nao na nini? Waambie, nadhani ngoma imetoka. Unajua wanadai kwamba kutengeneza hit song ni kazi sana. Kuna namna yoyote hii mwaka huu inakupa pia pressure kwamba nitakujaje sasa, ile comeback yangu itakuwaje? Kuna namna unapata
Mimi pia sina kwa kweli. Mimi nakataa hiyo swala. Sababu watu wanaweza kunijua kabla hata ya huu mwaka. Kwa mimi msanii ambaye ninapambanaga vitu vyangu, natoka tu nyimbo zangu tu. Kwa mimi pia mwendelezo wangu ni ule ule kutoa nyimbo zangu tu, watu waendelee kuenjoy muziki mzuri.
Kwa wa relax tu.
Watu waendelee kuenjoy muziki wangu.
Watapata vitu vipya tu.
Vitu vinatoka tu.
Au sio? Jambo kubwa sana. Mashabiki waendelee ku support tu.
Kusupport tu.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Nashukuru pia.
Asante sana. Yes, tumemaliza na Dayoo. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, mpaka wasaa mwingine.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.